Maisha ya watu wangapi umebadilisha? Ama wengine baada ya kubadilisha ni maisha ya watu tumemaliza. Leo nataka tulijidedicate kwa Mungu. Waambie, Father, through this blood, change my life, change my mind. Nisikize, nifanyie hivi. Kuna watu wanasemaga, unajua kuna kitu ilinikwasa katika nyumba ya Mungu. Nikuulize swali, wale waliokufa wanakwaswa? Wale wako mochari kuna mtu anawakwasa? Okay, wewe unataka ukwaswa na nani? Na simba na ndovu? Angalia mtu mwambie tunafanya dhambi maana sisi ni wanadamu. Nataka uambie mtu, ambia mtu, ambia mtu. Maana huyo mwenye akuambii ndio mwenye kukwasa kwasika. Mwambie tunakosewagwa maana sisi ni wanadamu. Mwambie tunakasirikaga maana sisi ni wanadamu. Mwambie hata hivyo tufuate neno la Mungu. Haleluya. Kuna wimbo inasemaga unaweza kufanya, haleluya, unaweza kutenda, unaweza, unaweza. Haleluya. Weka mikono juu, weka mikono juu. Nataka unisikize. Mambo yako na Mungu ni yako na Mungu. Don't put anybody in that. Don't try. Hata wakati mwingine tunaposema tunataka kufanya hivi, mimi naonaga mwingine anaenda choo, mwingine anaenda, najua wewe sauri yako. Mwingine ako na shughuli zake, mwingine analala tu. No problem. Maisha ni yako. Maisha ni yako. I'm telling the truth. Wale tuko hapa ni Mungu tu anajua wale umetegwa. Na ni Mungu anajua wale shetani anataka kukuua pale mbele. Hakuna mtu anajua, hata mimi. Tuko tu. Na kuja kanisa tusipofanya mapenzi yake na neno lake haituzuii kwa jambo lolote. Ati sasa unajua vile nilikuwa kanisa, mimi najua niko safe. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Judas alikula na Yesu ndiye aende amsaliti. Alipoona Yesu ameshikwa akaanza kuteswa, akaenda akajinyonga. Na alikuwa na Yesu, alikuwa anakula na Yesu. Kama Judas alimalizia kujinyonga na alikaa na Yesu akatembea na Yesu. Wewe isipokuwa umepokea Kristo kupitia Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, hujamuona Yesu na huyu alikula na Yesu. That means kukaa kwa kanisa ama kukaa karibu na watu wa Mungu does not mean anything. Na hapa ndio tuelewane. Hapa ndio tuelewane. Church is not about this house. It's about us. It's about, tusomee First Corinthians chapter 3 verse 16, 17, 18. Inasema Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Wakati tunafanya vitu mbaya, huyo Roho Mtakatifu ndiye anaondokaga. Wakati tunafanya vitu isiyofaa, huyo, na that is why in anything you are doing, chunga kukwasa Roho Mtakatifu. Hata mimi saa hii nimesema nataka kujitakasa. Watu ya mizaha, watu ya nini tunaachana nao. Ama sio hivyo? Watu wenye hawataki kufanya vitu the right way, you leave them. Watu wenye ukimwambia kitu unafanya ni mbaya, anakuambia I don't care. Leave them. Careless people, you leave them. You know what is how happened. The careless man aliuza urithi yake. Inasema nini? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani. Anakaa wapi? Nani? Angalia mtu mwambie Roho Mtakatifu anakaaga ndani yako. Ambie sio kwa hii mabati na hii chuma na hii, hapana. Na sio kwa nguo. Unajua kuna watu juu umevaa smart alafu unapiga tumarachi.
Tembea huko. He? Hata jambazi imejipuliza. Hata jambazi imejipuliza, jambazi. Hata malaya si wanajipulizaga? Kwanza kuna watu wananuka vizuri kuliko malaya kweli. Eh? Nisani moja ikiingia kimaraya moja kinatosha mwende mkisikia vizuri. Kimoja tu, gari ilikuwa inatoka Kisumu isimame Bumala, kimara moja kiingie, ndio kinakuja kasi jioni. Nyote mnakuja mkiwa haile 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 haile, harufu inatoa, kimejipiga huku nywele wapi makwapa. Wewe umeokoka, kuna kitu umefanya, unanuka tu, una enjoy hapo. Sasa angalia mtu mwambie marashi haiwezi kukutakasa. Hebu angalia mtu mwambie nguo mzuri haiwezi kukutakasa, marashi haiwezi kukutakasa. Hakuna sabuni unaweza oga nayo. Unajua wengine juu unaona ati unaoga na Bodylux, Imperial, gani ingine? Unafikiri wewe ndio msafi sana. Wale wanaoga na Omo na kipande ndio wako na shida. Ah! Ni ndani, ndani. Ni watu wangapi wanasema afadhali Mungu yote ingine ikae? Haleluya. Niongee ama nisiongee? Nani ameipiga picha aone siku moja atakufa na watu watamuzika na aone vile watu wanamwangalia na vile atawekwa mochari na vile utafunikwa ulaliwe na udongo na watu waende zao? Nani ameipiga hiyo picha? Aha. Wengine unafikiri sasa vile utakaa hii dunia miaka 250. Hey. Angalia mtu mwambie na yenyewe juu fikiriagi kama utakufa. Kwani unafikiri utakaa siku ngapi? Hebu uliza mtu, uliza kwani wewe unaona utakaa ngapi? Okay, akikwambia 100 mwambie hata hiyo 100 itaisha. Ni kweli ama ni uongo? Hata kama ni 120 haitaisha.